Tumefurahishwa sana na namna ambavyo tumeendesha zoezi la utoaji elimu katika mkoa wa Geita kwa wiki mbili mfululizo. Kwa mara ya kwanza kabisa wiki iliyopita tulikuwa na zoezi la kuwaelimisha waandishi wa habari, tulifanya semina nao, lakini pia tulipata nafasi ya kufanya mkutano au kikao na jukwaa la wadau wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao walipata fursa ya kutoa maoni yao na kueleza changamoto mbalimbali na namna ambavyo wanafurahishwa na serikali katika kutumia kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Lakini pia ni bahati iliyoje, wiki hii tumekutana na timu ya makao makuu ya TRA. Kwa pamoja tumekuwa tukitoa elimu katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Geita. Tulianza katika mji wa Nkome, katika maeneo yale tumetoa elimu mlango kwa mlango, lakini pia katika mji wa Geita, na leo hii tuko hapa Katoro tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali, tunakutana na wadau wetu na wanafurahia sana elimu ya kodi inayotolewa maeneo haya. Na niwatoe wasiwasi wananchi waliopo katika mkoa huu wa Geita, hasa katika maeneo haya ya Katoro, kuhusiana na suala la kodi ya ongezeko la thamani, kwa sababu wengi wana hofu, wanafikiri kodi ya ongezeko la thamani inatozwa asilimia 18 kwenye mauzo. La hasha. Kodi ya ongezeko la thamani tumewaelezea wananchi wafanyabiashara kwamba inatozwa kwenye ongezeko la thamani, yaani asilimia 18 baada ya mtu kufanya manunuzi analipia kodi ya ongezeko la thamani asilimia 18. Halafu akifika kwenye biashara yake anakusanya kodi ya ongezeko la thamani wakati anauza. Ile tofauti kati ya kiasi anacholipa wakati ananunua bidhaa na kile anachokusanya wakati anauza ndio kodi ya ongezeko la thamani inayotozwa. Kwa hiyo wafanyabiashara maeneo haya wamepata elimu hii na wamefurahia, na kitu ambacho walikuwa hawajui ni kwamba ongezeko la thamani, kwa mfano mtu amenunua bidhaa za shilingi milioni 1, kama akienda kuuza bidhaa hizo kwa shilingi milioni 1 na laki moja, ongezeko la thamani ni shilingi 100,000. Kwa hiyo asilimia 18 inatozwa kwenye shilingi 100,000. Kwa hiyo kiasi hicho kinakuwa ni kiasi kidogo sana ambacho kinalipwa na mlaji na si mfanya biashara mwenyewe. Na jambo jingine ambalo tumewaambia wazingatie ni kwamba kwa yule anayetengeneza hesabu, mfanya biashara yeyote aliyesajiliwa na kodi kwenye mfumo wa kodi ya ongezeko la thamani anatengeneza hesabu. Kwa hiyo huyu mauzo au mapato ghafi ambayo yanapatikana kwenye biashara yake yanahesabika bila kuweka gharama za kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo tunaondoa asilimia 18 aliyokusanya, ile tofauti ndio inabaki kama mauzo yake kwa mwaka. Tofauti na wafanyabiashara wengine ambao hawajasajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani, kiasi chote cha asilimia 100 cha mauzo aliyoyafanya, hicho ndicho kinachohesabika kama kiasi ambacho ni mauzo au ni mapato kwenye biashara yake. Kwa hiyo tofauti yake ni nini? Ni kwamba mtu huyu ambaye yuko kwenye kodi ya ongezeko la thamani, kwa sababu mauzo yake yanapungua, yanahesabiwa bila VAT. Kwa hiyo hata faida ambayo anaikokotoa kwenye biashara yake inapungua kwa kiwango fulani ukilinganisha na yule mfanyabiashara ambaye hayuko kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Baada ya kutoka hapa Katoro, tutakwenda kwenye wilaya ya Chato, tutakwenda kwenye wilaya ya Bukombe. Huko kote tutaendelea kutoa elimu hii ya mlango kwa mlango, lakini pia tunaendelea na semina mbalimbali. Tutakuwa na semina hapa Katoro, tutazungumza na wafanyabiashara na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na viongozi wengine mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha masuala haya ya kodi, lakini pia tutatoa elimu kwa wanasheria, tutatoa elimu kwa wale wenye ulemavu. Kwa hiyo tumejikita kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunatoa elimu. Wito wangu ni kwamba wananchi wa Geita, mkoa mzima wa Geita, watupokee, wawe tayari kujifunza, kutoa maoni yao na changamoto mbalimbali ambazo tutazitafutia ufumbuzi.
Hili zoezi kwangu mimi, siwezi kumsemea mtu mwingine, kwangu mimi ninaona liko vizuri na mnahamasisha vizuri sana, mmefanya kitu kizuri kupita madukani.
Kila mtu atoe kero zake. Hilo mimi kwangu nashukuru. Mimi nawaambia wafanyabiashara wengine wasiogope. Wawe pamoja na nyinyi, muungane, muwape elimu ili waelewe. Maana wengi sana wafanyabiashara Katoro waelewagi. Wanajua wakiona tu maafisa wamekuja ofisini, wanajua ni kukaguliwa au kufungiwa maduka, kuchukuliwa mali zao. Hilo wasiwaze.
Jukumu langu la kwanza ni kushukuru serikali kwa kweli, serikali inajitahidi kukusanya mapato. Ombi langu kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais wetu aliangalia hili kwa kiundani. Tukadiriwe kwa mwaka shilingi ngapi, ofisi duka duka hadi duka. Na yule mtu atakakiuka sana sheria zile na utaratibu, basi wafuatiliwe nini? Kulingana kwa watu wa vijijini, wanatoka vijijini, wanapomwona TRA msimama hapo anaogopa kuja kuchangia, anabidi apitilize. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa serikali, inafanya kazi nzuri sana kwa kweli. Najua hata mimi nataka nifanye kazi vizuri kwa ajili ya kuchangia kodi ili mambo anayofanya yaonekane. Lakini sasa tuombe tu tuwe na mahusiano mazuri. Tunapenda tutoe kodi bila buguza. Na tunataka sisi tufanye. Utaona maendeleo anayofanya. Dar es Salaam imekuwa kama Ulaya. Hata Katoro itafika ilikuwa kama Ulaya. Kwa hiyo tuko tayari kutoa kodi pasipo mizongozongo.
Wafanyabiashara mimi naona kwa upande wangu ni kwamba wapokee hii elimu ambayo mmeleta. Na nyinyi wenyewe pia mnapopita kutoa elimu hii msitoe kwa kuficha ficha, yani muachane moja hadi mwisho. Jamani, 1 2 3, biashara inatakiwa iende kwa mtindo huu na huu na huu na huu. Waelimishe, wakae ofisini, wafanye wajibu wao. Watu wataenda kule kulipa kodi bila shuruti. Lakini ya kupita kufukuzana fukuzana huku hii sio, inaleta picha mbaya kwanza kwa wafanyabiashara, inaleta picha mbaya kwa TRA, pia inaleta ugomvi. Itakuja siku italeta ugomvi.
In short, kwa ziara hii ya hawa TRA tunafaidika kwa sababu kuna elimu ambayo wanatupatia. Saa zingine tunapata kero mbalimbali inabidi tuzitoe kwao, hususan hili swala la asilimia 18. Asilimia 18 in short, sisi wafanyabiashara inatukosti sana pale ambapo mteja utamwandikia risiti na biashara haiendi, inabidi bei ipunguzwe kidogo, hiyo asilimia 18 at least ishuke ili na sisi tupate faida, kwa sababu tunapata changamoto hizo, wateja wanadai risiti, unamwandikia risiti, ni halali kutoa risiti, ila sasa hiyo asilimia inakuwa ni kubwa sana, labda kitu umekiuza kwa bei ya hasara kutokana na manunuzi ulionunua. Naiomba serikali kwa hilo.
Changamoto kwenye kodi ni nyingi kuhusiana na hizi mashine za FD. Hizi mashine za FD zinakuwa zinatupa changamoto kubwa sana. Muda mwingine zinaharibika, kuzipeleka kwenda kutengenezwa inamaliza muda mrefu. Na nikitokea hapo, serikali tunaishauri kwamba itupunguzie adhabu hizi za kodi kulingana na mzigo wa mteja alivyouza. Mtu ameuza kitenge, ameuza samani ya kitu cha shilingi 7,000, anapigwa faini ya kulingana na mtu aliyeuza container au semi. Mimi naomba hapo serikali itupunguzie nini, iangalie sheria upya, ibadilishe sheria hapo ili mtu kulingana apigwe adhabu kulingana na faini ya mzigo aliokuwa ameuza.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.